Mzunguko wa kwanza wa raundi ya tatu ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara leo imeendelea katika viwanja tofauti, ambapo katika uwanja wa Majimaji mjini Songea, Wanalizombe FC wameshindwa kutumia vyema uwanja wao nyumbani baada ya kulazimisha sare ya bao 1-1 dhidi ya watoto wa Jangwani da Young African. Hadi kipindi cha kwanza kinamalizika hakuna timu iliyoona lango la mwenzake. Katika kipindi cha pili dakika 57, klabu ya Majimaji kawainua mashabiki wake baada ya Peter Mapunda kuifungia bao. Nao da Yanga African kupitia Ibrahim Migomba Hajibu katika dakika 82 akaisawazishia timu yake hadi mwamuzi anapuliza kipenga kuashiria mchezo umemalizika, Majimaji 1 na Yanga 1. Mara baada ya mchezo kumalizika, nikapata nafasi ya kuzungumza na makocha wa pande zote mbili kuhusu tathmini ya mchezo huo.
Performance itakuwa ndio hiyo hiyo, sio kwa sababu tumecheza na Yanga ndio maana tumecheza vizuri, la hasha, kwa sababu timu zote ziko katika Premier hizi, zote zinapambana. Ni mojawapo kati ya timu ambazo zinashiriki katika ligi kuu ya Tanzania. Unajua ni makosa ambayo yanatokea katika mchezo wa mpira. Mchezo wa mpira ukifanya mistake basi wenzio ndio anapata nafasi anasawazisha.
Huwezi kucheza mpira mzuri kwenye uwanja kama huu. Hata nyinyi mwema mabalozi, kwa viwanja kama hivi havitakiwi kuruhusiwa kuchezewa mechi. Hivi viwanja vya aina hii, uwanja huo haufai kabisa hata kuchezea mechi. Lakini nyinyi mpo, mnatakiwa muambie, kwa sababu ni washauri, muambie kuwa uwanja kama huu hautakiwi upitishwe kuchezea mechi. Kila mara tunapokuja huku always Majimaji wanakuwa wagumu kwa Yanga, nakuwa ni timu ambayo inajitoa, wanacheza vizuri, wanakuwa wana mipango yao. Lakini sisi tunashukuru kama nilivyosema, season iliyopita tulipata ushindi, sasa hivi tumepata draw. Tunamshukuru Mungu.
Nikiripoti kutoka hapa Songea, naitwa Dita Nyoni wa Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.